Tume ya Ugavi wa Mapato leo imefika mbele ya Kamati ya Kitaifa ya Uwiano katika Bunge la Kitaifa kuelezea ugavi wa fedha kwa kaunti 14 zinazokisiwa kukumbwa na umaskini ikilinganishwa na kaunti nyingine. Inasemekana kuwa licha ya serikali kutenga takriban shilingi bilioni 12.4, shilingi bilioni 1.1 pekee zimetumika.
Licha ya serikali kutenga takriban shilingi bilioni 12.4 kwa kaunti 14 zinazokisiwa kukumbwa na changamoto kadha wa kadha, kwa sasa imebainika kwamba shilingi bilioni 1.1 pekee ndizo zilizotumika.
It is here it is the whole responsibility.
Hali hii imewakera wabunge katika kamati ya kitaifa ya uwiano iliyotaka tume ya ugavi wa mapato CRA kueleza baadhi ya miradi zilizotekelezwa katika kaunti hizo 14.
The other question is the how we implement
I'm sorry, CRC is?
CRA.
The money is in the equalization fund. There's a fund in the CBK. There's 12 billion in that equalization fund. The Auditor General has audited the fund, but you can't claim that there's no money in the equalization fund because it has been somehow, it's been used up in the corruption. The money is there.
Hazina hii ilitolewa angalau kuimarisha kaunti hizo 14 ili kuweza kufanikisha maendeleo sawia na kaunti zingine.
Let's find out. If the money is not there, for God's sake, let's say the money is not there.
We were not able to spend this year. I've explained already. It's because the appropriation bill expired on June 30th. Yeah? And we tried to get the controller of budget.
Katibu mkuu katika Wizara ya Fedha Thugge Kamau alieleza kuwa wangali wanachunguza baadhi ya miradi itakayogharimu fedha zilizosalia.
Come up with projects up to be funded fully by the 12.4 billion, and they were in all the 14 counties.
Kaunti 14 ambazo ni Turkana, Lamu, Mandera, Wajir, Marsabit, Samburu West, Pokot, Tana River, Narok, Kwale, Garissa, Kilifi, Taita Taveta ndizo zilizochaguliwa.
And we used to monitor the implementation of these projects on a daily basis.
Mgao wa fedha hizi ni kando na mgao unaotolewa kwa kaunti 47. Ugavi wa rasilimali katika taifa la Kenya kwa mara nyingi imekumbwa na changamoto kadha wa kadha. Kinachosalia ni iwapo kaunti 14 zitaweza kupata mgao wao vilivyo. Na je, miradi yake itaweza kutekelezwa kikamilifu? Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.